Kwa majina naitwa Zaituni Hamisi. Karibu katika kipindi pekee pendwa cha Ephatha Sharon Glorious ambacho kinakujia kila wiki kwa siku ya Jumanne na siku ya Jumamosi, muda saa 12 jioni. Kipindi hiki kinahusika moja kwa moja kufafanua na kupa ufahamu juu ya neno la Mungu, lakini pia kwa yale yote ambayo umeshindwa kupata majibu, hapa hapa ndani ya kipindi cha Ephatha Sharon Glorious utapata majibu yote ambayo ulikuwa ukijiuliza na bila kupata majibu. Hapa utapata majibu. Haya yote yameandaliwa chini ya mtumishi wa Mungu Kuhani James Josephat Nyasika, ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana, ambapo kupitia maarifa hayo utakayopata humu yanaweza kutoa wewe kutoka sehemu ya kwanza kwenda sehemu nyingine na kuona utukufu wa Mungu. Mpenzi, tunazo shuhuda nyingi sana ambazo watu wamefunguliwa fahamu, nikiwemo mimi. Najua utakuwa unauliza kwa lipi? Jamani, wengine najua mko kama mimi, tunatembea kama tumebeba mizigo juu ya mabega yetu, kama tumebeba dunia juu ya mabega yetu. Lakini haya yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tulikosa ufahamu, ni kwa sababu tulikosa maarifa sahihi, tulishindwa kuzingatia maono yetu. Lakini kupitia mtumishi wa Mungu Kuhani James Josephat Nyasika tumeweza kupata maarifa, na wengi sana wenye shuhuda kama mimi wako wengi. Hebu karibu na wewe uweze kushuhudia pamoja, tuone utukufu wa Mungu. Nikuondoe shaka wewe ambaye utakosa vipindi hivi. Kwa siku ya Jumapili anapatikana maeneo ya Igoma. Muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi siku ya Jumapili. Anafundisha neno kwa kina. Karibu sana uweze kuungana naye na uweze kupata maarifa ili uweze kutoa giza lililotanda ufahamu wako. Natambua hata na wewe pia kuna mambo mengi ambayo huyafahamu, na hata kama nikikuuliza sasa hivi hivi, unajua ni vitu gani vya kuzingatia unapoenda kutimiza maono yako? Najua unaweza kukosa majibu, lakini usijali. Ndani ya kipindi hiki cha Ephatha Glorious utapata majibu. Ni kipi uzingatie kutimiza maono yako? Ni kilio cha wengi, natambua hilo kwamba wengi tunapanga mipango, wengi tuna maono tumeshapanga, hata wengine tumeandika karatasi ndefu sana kwamba mwaka huu lazima tatimiza haya. Hayo yote ni maono, lakini je, unajua ni namna gani uyaendee maono yako? Unajua ni vitu gani vya kuzingatia ili uyaendee maono yako? Au je, unatambua ni vitu gani hutaki kuvifanya ili maono yako yatimie? Sasa usikose siku ya Jumanne na siku ya Jumamosi ndani ya Ephatha Sharon Glorious, kipindi ambacho kitaenda kupa majibu yote na kupa msingi wa kutimiliza maono yako.